Biashara Elias Njeru ambaye anadaiwa kumkata kwa kumchoma kisu Florence Wanjiku amejisalimisha kwa polisi. Ni taarifa ambayo mtazamaji tutakuwa tunakuletea baadaye kwenye taarifa hizi zetu za Upeo wa TV47. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye Facebook tuko live ni TV47 Kenya, kwenye mtandao wa X pia utatupata at TV47 News. Na baada ya miaka 17 ya kutafuta haki, hatimaye Daniel Wanyeki ana sababu ya kutabasamu baada ya mahakama kuu ya Kiambu chini ya hakimu Dorah Chepkwony kufutilia mbali uamuzi wa kifungo cha maisha kwa mwanaume huyu ambaye anadaiwa kusingiziwa mashtaka ya kuwabaka binti zake na amekuwa akihudumia kifungo hicho, kama anavyoripoti Quinto Wafula.
Nyuso za binti na dadake Daniel Wanyeki wakiwa wameandamana na wakili wake zinadhihirisha peupe furaha na afueni ambayo wameipata siku hii ya leo.
Court of Appeal Criminal Appeal number 276 of 2011 are hereby quashed and set aside.
Wanyeki alikumbana na changamoto zake mwaka 2007. Hii ni baada yake kukosa kuridhia wazo la kakake la kutaka kuuza ardhi ya familia, jambo lililompelekea kupangiwa njama ya kushuhudiwa uongo.
Iliaja 207. Wakawa na msukasuko wa nini wa kinyumbani. Huyu yangu alikuwa anataka kuuza saba, naye Daniel Wanyeki alikuwa anakataa hiyo saba iuzwe. Sasa wakaaja maneno hapo.
Tukio hilo likitokea, binti zake wawili ambao walitumika kumweka mtegoni walikuwa na umri wa miaka 7 na 9, na baada ya kuwa watu wazima na kujielewa, waliamua kukata rufaa na kukanusha ushahidi waliotoa, huku wakidai kuwa walifanya hivyo kutokana na uoga.
That daughter, he had been told he had defiled, had come and retracted her evidence and said that it was evidence obtained from her by way of she had been forced to say to tell lies to the court.
Kwa wadogo wakiongea, so hawako wanajijua, na kwa saizi ni watu wakubwa na baba amewasamehea.
Mary Njeri testified at oath that she fabricated the allegations against her father due to threats from her grandmother Rose Wanjiku and a police officer by the name Adhiambo.
Akitoa uamuzi huo, hakimu Dorah Chepkwony ametaja kuwa aliridhika na usemi wa Mary Njeri, bintiye Daniel, usemi ambao ulikanusha matamshi yake akiwa mtoto, matamshi yaliyomfanya babake kubeba mzigo asiyofaa.
Today the court has agreed with us that the man deserves a second opportunity in light of the new and compelling evidence to have the matter referred back to the lower court.
Baada ya miaka takribani 17 sasa, hatua za kisheria zinatarajiwa kufuatwa ili kumpa Daniel uhuru kutoka jela ya Kamiti ambapo amekuwa akihudumia kifungo cha maisha. Quinto Wafula, TV47.